Kwa niaba ya wanachama wa Yanga, kwa niaba ya wapenzi wa Yanga, wa Tanzania kwa jumla na wale wasiokuwa wa Tanzania, leo tuna hoja mbili ambazo zinatupa utata katika jambo hili. Hoja mbili hizi tofauti tunataka ambapo ndio msingi wetu tupate ufafanuzi. Hoja ya kwanza, klabu ya Simba ndiyo iliyofanya mchezo ule usichezwe baada wao kusema hatutapeleka timu uwanjani, na hiyo ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3 2025. Lakini tarehe 8 mwezi wa 3 2025 bodi ya ligi ilielekeza kwamba mchezo ule uko pale pale, na wakazidi kuhamasisha watu, wakakata tiketi, na bado ifahamike kipindi kile ilikuwa ni mwezi wa mfungo wa dini zote mbili. Kuna wajasiriamali wakaleta vyakula mbalimbali wakitegemea watu watanunua na watapata riziki kurudi majumbani kwao. Lakini kwa mshangao, saa 8 mchana ukatangazwa mchezo ule haupo. Sasa basi tunataka kujua kati ya hoja hizi mbili. Hoja ya kwanza, Simba wamesema wao hawapeleki timu uwanjani kwa sababu ya kuzuiliwa na mabaunsa wa Yanga. Hoja ya pili, bodi ya ligi ndio imeahirisha mechi hii kwa kusema kwamba imeahirishwa mechi, kuna viashirio vya rushwa na uvunjifu wa amani. Tatu, wakaeleza kwamba wataunda tume itakayochunguza na kutoa mustakabali huu. Lakini hadi leo tunaongea na nyinyi waandishi, hakuna kilichotokea. Sasa basi tunapata kigugumizi, tunataka kujua ni nani aliyokuwa mlalamikaji bodi ya ligi mpaka mechi kuahirishwa. Mechi hii imeahirishwa na Simba au bodi ya ligi? Kimsingi umati uliowazunguka nyuma yenu hao ni viongozi tu wa matawi, na kwa bahati nzuri katiba Yanga ina uwakilishi. Tungesema wanachama wote wa Dar es Salaam waje, ili eneo dogo lisingetosha. Hao ni wawakilishi wa matawi mbalimbali waliohudhuria kikao. Tuseme asitokee mwanachama yoyote au mpenzi yoyote akakata tiketi, mechi haipo. Lakini lingine, tunatahadharisha vyombo vya usalama, kwa sababu huu unaonekana mchezo mchafu uliopangwa. Asije ikaonekana mtu kavaa jezi ya Yanga ukasema mwanachama wa Yanga. Wanachama wa Yanga hawatakuwepo wala wapenzi wa Yanga katika mechi hii inaongelewa hawatahusika. Na waliokuwa mikoani msisumbuke kuja Dar es Salaam, msikate tiketi. Kwanza mjue pesa zenu mlizokata mwanzo zimeenda wapi, lazima tujue. Lakini pili, haya tukiacha yaendelee, vurugu zote za nchi huwa zinaanzia kwenye midomo ya watu. Ieleweke, mwaka huu mwezi wa 10 tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa serikali. Tunahitaji kupata madiwani, tunahitaji kupata wabunge na kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga wakite fikira zao na mawazo yao kuona katika maeneo yao husika nani anafaa kuwa diwani, nani anafaa kuwa mbunge, hatimaye tumpate rais wa nchi. Huu mjadala kwa kifupi nasema leo sasa ndio tunafanya hitimisho. Asitokee mtu yoyote au msisikie kitu chochote kwenye mitandao mtu katupia hizi habari hazina mashiko, ni uzushi. Niwaombe basi nyinyi waandishi, ili jambo mlifafanue, lakini pia na nyinyi mnapoambiwa jaribuni kuhoji, na bahati nzuri hizi hoja mbili hizi tutawagawia jamii mkazijenge hoja, tujue kwanza. Hata mtu anapoumwa unampeleka hospitali, daktari anaposema tufanye uchunguzi, hatimaye mnapata majibu kwamba mgonjwa wako anasumbuliwa na kitu fulani. Hata kama amekufa atasema kifo chake kimesababishwa na ugonjwa fulani. Lakini leo tunaomba uchunguzi. Leo unaomba Yanga atacheza. Hii timu sio mali yao. Hii Yanga ni klabu. Lakini pia la mwisho niwaambie hawa mashabiki ambao ni wanazamana ya serikali wasigeuze bunge ni chombo cha mzaha. Bunge ni chombo muhimu, ni baraza la kutunga sheria. Ina maana sheria za nchi zinaandaliwa pale. Wao wakitaka ushabiki wa mpira wakishtoka pale wana vilabu vao. Hamisi Minjuma kwanza akafufue ile Muheza Shooting Star. Zungu hajachelewa, aje fufue timu mbili. Ashanti imekufa, Bongo FC imekufa. Yeye ni mtoto Ilala, aje afufue ili tuonane uwanjani, sio kupiga upato bungeni. Hatutishiki, hatuogopi, tunaheshimu, tutatii. Narudia, hatutishiki, hatuogopi, Tunaheshimu, tunatii sheria na taratibu za nchi, si vinginevyo. Yanga oye! Mwandishi, hizo hoja mbili umezielewa? Kabla sijakwenda kwenye ufafanuzi, umesoma vizuri? Ni hivi, hakuna hakimu anaotafuta kesi barabarani. Ili hakimu afanye kazi, kuna mtu ataketa mashtaka pale, na hakuna polisi anayomkamata mtu barabarani anapita njia. Lazima atatokea mtu asema bana, yule mimi mtumia wangu na rabi yake. Ndio tunachokitaka. Hoja hii ina maana inatakiwa ilivyotoka na ijibiwe kwa maandishi. Moja, ijibiwe kwa viongozi wa Yanga. Lakini viongozi wa Yanga pia wana hoja walizopeleka bodi ya ligi, mpaka leo hawajapata majibu. Sasa unapoona itapotokea saa 24, mpira una taratibu zake, sio saa 24. Mechi lazima ichukue masaa 72. Timu inahitaji maandalizi, sio kifo. Leo MZEE MSUMI naongea hapa kidogo, kwamba MZEE MSUMI marehemu. Mpira huko hivyo. Na ndio maana tunaposema hili, na nyinyi inatakiwa upande wa pili mwe mnakwenda kudodosa na kuuliza. Tumetoka mahali fulani tumeambiwa 1 2 3. Hili likoje? Mshawahi kulifanya hilo? Isiwe na nyinyi ndio sehemu mnaungana kwamba Mguto kasema, nyinyi mnapokea tu. Ndio maana alisema hivi, hatuyumbi, hatuogopi, tunaheshimu na tunatii taratibu zilizopangwa. Kwa maana zile kanuni zilizopangwa waliandaa wao na vilabu, wao ni wasimamizi. Na wanapofanya jambo lolote la mabadiliko ya kikanuni linalotokana na vilabu. Na ndio maana nikusaidie sasa. Kwa mjibu wa katiba ya TFF kuhusu vilabu, vinasoma wanachama wanaocheza ligi hii Premier ndio wanachama wa TFF, na wao ndio wanaoshiriki kwenye uchaguzi mkuu kuchagua viongozi wa TFF. Lakini timu zingine zote wa daraja chini hawana haki ya kupiga kura. Hawako Tanzania wale. Maana mnapotafuta doroso muwe mnatafuta kushoto na kulia, afu unapata njia. Unajua hata siafu wanaelekeza jinsi ya kutembea. Na sisi tunataka tutembee hivyo. Tunayafanya haya, tunawasaidia hata nyinyi. Mwisho wake mnaonekana nyinyi pia mnakuwa watu wa milipuko. Mnachukua habari kwenye vijiwe vya kahawa mnarusha, ina maana ile sifa ya waandishi inapotea. Chombo hiki chombo muhimu katika jamii. Kalamu zenu inafanya nchi itulie, kalamu zenu inaweza kufanya nchi ingie kwenye matatizo makubwa. Kwa sababu hichi tunachoongea hapa dakika 5 kitasambaa sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo sisi bana hatuogopi. Kwanza niliweke wazi, hakuna mwanachama yote wa Yanga, mpenzi wa Yanga anayeogopa klabu ya Simba. Kama mtu anaweza aweke bingo kesho, sio kesho kutwa, tunaenda kuwashona. Nyumba unajua kulala usumbuki kitasa chako unafungua vipi hata kikiwa kibovu. Mimi nafikiri leteni maswali ambayo yatakayotusaidia kuboresha mchezo katika nchi hii. Lakini tusiulize maswali tunakuwa watetezi wanaovunja taratibu za nchi. Hivi pale pakitokea vurugu, je, kamera zenu zitakuwa hai? Maana kwenye machafuko achaguliwi mmoja bwana. MZEE MSUMI atapigwa, hata leo atapigwa. Aheri nabii mwandishi wa habari wapi ushaumia? Yanga wewe.